Yuko humu ndani Belle 9 yupo humu ndani muda mrefu, hatimaye leo amekuja kututembelea kama marafiki.
Yeah. Aha.
Inapendeza. Hivi Bella, ushawahi kubeti?
Ah, kubeti sijawahi.
Kwa hiyo hata ukipewa zile odds sijui ni kufanya nini, hauwezi hata mkeka hauwezi kushona.
Uwaga naona tu rafiki zangu wakifanya hizo mambo, lakini mimi kwanza sijawahi kuelewa unafanyaje.
Oh really?
Yeah, sijawahi kujua kabisa. Nadhani nahitaji muda, kama naweza kupata mtu anaweza kunielewesha vizuri, naweza nikawa interested kwa sababu wanatajaga amount ambazo ni ndogo sana, lakini wanapata sana wanavyodai.
Wanapata hela nyingi. Yes.
So wanaweza kawa wameweka pesa ndogo sana pia, ila wakikosa pia wana mind.
Wewe unashabikia timu gani?
Yeah. Mi Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yeah, Yanga damu kabisa.
Ah, okay. Na kesho kuna mechi Yanga mnacheza kufanyaje kufuzu?
Yeah. Of course tunafuzu.
Okay. Safi, inapendeza.
Yeah.
Wakati na pita pita kwenye akaunti yako ya YouTube, nikapita katika ngoma yako ya Masogange miaka 10 na zaidi.
Yeah.
Kuna comment ambayo nilikutana nayo pale ikisema kwamba wakati huu muziki ulikuwa unagusa hisia za watu.
Yeah.
Like ulikuwa unagusa yani moja kwa moja yeah?
For sure. Naomba headphone. Headphone.
Unataka headphones eh? Unataka ujisikie Belani.
Nataka nikusikie.
Yes, unagusa hisia kweli kweli na watu walikuwa wanafeel.
Yeah. For sure.
Mabadiliko ni mengi sana ambayo yametokea katika muziki wetu wa Tanzania. Nataka uniambie ni mabadiliko gani ambayo yalitokea ukaona okay, kwa mabadiliko haya yaliyotokea ili linaweza lisiwe zuri ama mabadiliko haya yanaweza sio mazuri katika muziki wetu wa Tanzania.
Yeah. Mabadiliko ambayo sio mazuri kwa mimi sijawahi kuyaona, lakini nadhani mimi labda niko too positive kwa sababu wakati tunaanza sisi ilikuwa ni magazeti, ilikuwa ni radio stations, TV, tena TV yenyewe ilikuwa kazi sana, lazima ufanye kazi na kampuni fulani ya video labda ndo uweze kupata airtime.
Yeah. Yeah.
Hata audio yenyewe kupata airtime pia ilikuwa ni lazima urekodi studio fulani ndo uweze kupata airtime. Lakini siku hizi production imekuwa easy, lakini pia mitandao imekuja kusimplify. Kwa hiyo mimi naona kama positivities ni nyingi, yani naona chances ni nyingi, tunaweza kuwafikia watu on time. Zamani ilikuwa hauwezi kuachia wimbo mtandaoni kama ilivyo siku hizi, ilikuwa lazima ufuatilie ratiba za labda za media house, na ukienda unakutana na msururu wa ratiba za watu wengine, unaelewa. Kwa hiyo unajikuta kulikuwa zamani hakuna uhuru kama vile sisi wasanii, lakini sasa hivi hizi streaming zimeleta uhuru, ni kwamba popote ulipo unaweza ukarekodi studio yoyote, unaweza kuachia wimbo wako kwenye streaming yoyote ile ambayo ina labda mna mkataba nayo, unajua.
Uingie katika ratiba za watu. Yeah.
Yes. Zamani ilikuwa hata kuwekewa wimbo kwenye hizi YouTube ilikuwa zamani big deal, yani ukiona kuna kampuni fulani imekupandishia wimbo unaona yes, niko pale, kumbe wale walikuwa wanapata since kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo zamani na sasa hivi, mimi sasa hivi kiukweli mimi nimepapenda sasa hivi jamaa, tafadhali.
Una enjoy.
Yaani hata ningeambia utoke zamani na sasa hivi ningechagua sasa hivi.
Oh really? Kwa hiyo Masogange ngoma ingekuwa inatoka sasa hivi.
Yeah, kabisa. Yaani ningeitoa sasa hivi ingekuwa fresh, kwa sababu sasa hivi kuna chances nyingi, hata milango ya international kumekuwa na urahisi yani. Zamani ukisikia collab hata ya Kenya tunashtuka.
Yeah.
Siku hizi wasanii wanafanya collab mpaka na wasanii wa Marekani, you see. Yaani imekuwa kawaida. Kwa hiyo sasa hivi mimi naona kuna, ukiacha tu kwa upande wa mziki na sound na vitu vingine, sasa hivi kuna nafasi nyingi ambazo ziko wazi na ni rahisi kuzifikia tofauti na zamani.
Yeah. Oh yeah.
Lakini kwa sound kweli zamani tulifanya mziki ule, na mimi kwa mimi binafsi watu kama kina Dully Sykes, Juma Nature, Lady Jaydee kwa Bongo, unajua ile yani automatically unajikuta unawasikiliza hao, na ni lazima ufanye at least katika ile level ili upate nafasi, kwa sababu zamani ulikuwa unakaa mtaani unasema, ukisikia unasikia Makamua, unasikia QJ, Unasikia mtu kama Stanboy.
Yeah, yeah.
Sasa unajiuliza yani mimi napataje nafasi? Kwa hiyo ni lazima ufollow zile steps hata kidogo, yani feelings, uandishi, message, umeona melodies.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ni kama lazima ufate kile ambacho kina trend yani. Kwa wao ndio walikuwa na nafasi kubwa, kwa hiyo ilikuwa lazima.
Oh yeah.
Lakini miaka imeenda, na hata hao ambao wanafanya sasa hivi unakuta wao pia wana inspiration zao ambao wakikutajia unakuta ni sawa kabisa kufanya hiki ambacho anakifanya yeye.
Kuwa na inspiration ya namna hiyo kabisa.
Yeah.
Inapendeza.
Yeah.
Lakini kuingia kwa
Yeah.
Afro, hiyo Afrobeat saizi ya mapiano, tukaenda na kwaito na vitu vingine, kwa sound yetu kama Tanzania na muziki wa Bongo Flava, hakuna sehemu yote iliyotudileisha kufika huko international ambako tulihisi kama tulikuwa tunastahili kufika kwa muda huo.
Ndio. Yeah. Kiukweli kwa mimi sioni delayment bana.
Oh yeah?
Mimi sioni delayment.
Wewe unataka kumfanyaje Belle 9?
Ndo naishi
Hapo ndo tulikuwa tunasomana vizuri.
Hapo hapo ndo tulikuwa tunasomana.
ndugu yangu.
Pale YouTube wanangu wanamwona namba 9 vizuri.
Okay.
Hapo fresh.
Hapo
Safi.
Sasa je.
Na picha yangu imekuja nayo.
Mbona huyu hapo mbele inaonekana sasa?
na picha yake amekuja na picha inaonekana.
Na product zangu zimekuja. Yeah, kwa hiyo umesema delayment.
Delay baada ya kuingia kwa sounds nyingi.
Baada ya kuingia kwenye sound haimati bana.
Yes.
Kwa mimi, kwa experience yangu ndogo, sound haimati. Unakumbuka kuna watu walikuwa wamechukua matuzo na waliweza ku take over watu kama kina ile Gangnam Style.
Yeah. Yeah.
Yule jamaa ali hit worldwide, umeelewa?
For Gangnam Style. Yes, yes.
Kulitokea kina nani hawa juzi kati wale nani makilikili wakaja mpaka huko kufanya show. Kwa hiyo mimi siamini kwenye sound yetu, ukifanya sound ndo unaenda, hapana.
Oh yeah.
Kuna msanii yuko Nigeria anaitwa John Drille, anafanya country music, yani unaelewa.
Genre.
Kwa hiyo sound haihusiani.
Yeah.
Mimi nadhani ni bidii binafsi, connection, lakini pia na kuweza kuongea vizuri na watu ambao tayari wana connection, kwa sababu kibongo bongo tumeshuhudia kwa miaka kadhaa watu ambao wanaenda viral ni wale wale, si ndio?
Mm-hmm.
Iko hivyo. Kwa nadhani kuna namna, kuna lugha labda ya kuongea nao watu ambao wako nyuma ya hao wasanii ambao wanafanya vizuri, au bidii zako binafsi. Mimi bidii binafsi wanaziamini sana, nazipaga kipaumbele kwa sababu mwisho wa siku kila mtu yuko hapa kwa sababu ya faida.
Oh yeah.
Mtu anaweza kukupa connection tu bure. Hii ni business.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo business mwisho wa siku mtu lazima atataka kubenefit chochote kwenye kusaidia.
Kusaidia.
Kwa hiyo kwenye conditions ni lazima ukubaliane na yeye anavyotaka.
Mm-hmm.
Mtu anakuchukua na kupeleka kwenye labda let's say Grammy Awards, hata jinsi tu ya kufanya nyimbo zako zichaguliwe. Kuna watu wako na connection hapa Bongo hapo. Kwa hiyo ni kujaribu tu kujibidiisha, sound haihusiani.
Oh yeah.
Yani ngoma zichapo, watu waimbe.
Ngoma zichapwe.
Muziki wacheni uflow, yani muziki wacheni uflow, watoto wafanye wanavyofanya bana.
Ah yeah.
Sound haihusiani bana.
Ndio sasa. Bwana sasa
Uh-huh.
Yeah.
namba 9 mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu of course ni heshima ya Bongo Flava.
Yeah.
Tuko na mitikasi mingi sana kuongea na Belle 9, sijui unanielewa.
Heshima Bongo Flava.
Naambiwa Morogoro pale sauti ziko juu sana,
Uh-huh.
Yeah, of course.
wanatupata vizuri kabisa. Sasa nakumbuka kuna kipindi back in the days wakati Konde Boy ndo amejiacha usafiri, kwa hiyo kuna story nyingi sana.
Yeah.
Miongoni mwa interview ambayo alifanya pale ya airport ile, ilikuwa na mijadala mingi sana.
Mm-hmm.
Kwenye maelekezo yake alisema kwamba miongoni mwa watu ambao waliwahi kugombana na Diamond na yeye akawa front kwa ajili ya ugomvi huo ni pamoja na wewe, kwa sababu kwenye kipindi ambapo unagombana na Diamond wewe ulikuwa hot sana, akimaanisha kwamba Diamond alikuwa anagombana na washikaji zake kipindi ambapo akiona mshikaji wake fulani yeye wa moto.
Ah. Ndio. Ndio. Aha.
Nikasema of course kwa leo, kwa sababu tupo hapa na sasa hivi Konde kawa mwanao sana.
Yeah.
Ni vipi? Ni kweli bwana Nasibu ulizinguana naye kwa sababu ulikuwa hot sana, kwa hiyo ikabidi aone kama namba 9 ambaye anataka kunisumbua, piga chini.
Nataka kunizidi.
Aha. Unajua bana, mambo ya media house yalivyo yako complicated kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwa position yake yeye alipicture katika namna kama hiyo. Lakini mi what I believe ni kwamba mnapokuwa mna hit pamoja kunakuwa na story nyingi sana.
Sure.
Kwa hiyo hiyo inawezekana ni moja kati ya story ambayo wewe umeisikia na wewe utachukulia kama unavyoichukulia. Sitaki nikupeleke popote.
Si ndio?
Lakini unatakiwa kuamini kwamba kwa mfano sasa hivi unamwona Chino, kuna mtu mwingine anaweza katokea hapa sasa hivi, yani always watamweka hapo, wataongea story nyingi tu.
Yeah.
Uwaga vitu vina flow tunapokuwa kwenye wakati wako.
Sure.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kwenye wakati wako kuna story nyingi sana.
Yeah.
Yeah man, mimi nimesikia mengi kuliko hata hayo bro wangu. Na nimesikia watu wengi sana ambao walikuwa wanasema kwamba wana matatizo na mimi bila kujua.
Mm.
Kwa hiyo sio huyo tu peke yake. Mimi hizo nimezisikia nyingi, lakini ni kwa sababu tu ile pressure kwamba tayari uko hapo na watu lazima wakucompare wewe na fulani nani bora.
Sure.
Yeah, kwa hiyo kwenye hizo story nyingi zinatokea bro.
Kabisa.
Yeah man, mimi sihitaji kuiconfirm hiyo 100% kwamba kweli labda tulikuwa na matatizo. Sasa mimi sijawahi kuwa na matatizo naye personally. Lakini media house kikweli zilichangia kupush kuonekana kwamba kama
Kuna
Kuna vita.
kuna ukakasi ili wanasema ili uende mjini, si ndio?
namna fulani hivi. Yes, kupeleka mjini.
Yeah, ili uende mjini. Yeah, mambo kama hayo.
Oh
Ndio.
Yeah.
Hapo hapo tena unajua baada ya pale nikaja kukutana tena na show ya huyo huyo Konde akimpigia magoti namba 9, ilikuwa Mbeya ile.
yeah, safi. Mhm. Mhm.
Yeah, ilikuwa Mbeya for sure.
Nikasema kwa upande wako wewe ulichukulieje? Kwa sababu watu walichukulia kama ni stunt. By the way tulipiga story that's die kwa sababu nilikutumia, tukakutumia sauti tukazungumza. Lakini again tena nauliza kwa sababu baada ya pale watu wakawa wanaona kama ni stunt fulani, kama Konde anatafuta upepo, na still kwa sasa hivi ukipita kwenye Insta story ya Konde lazima muhusishe Belle 9.
Yeah. Yeah. For real.
Yaani anaweza kakawe akamuhusisha tena Belle 9.
Yeah, for sure.
King nimemsikiliza sijui nikiwa Mtwara na tukaiza.
Ndio.
Ile heshima anayokuonyesha kwenye mitandao ndio hiyo ambayo iko chini hapa, au ni anaamua kuiportray tu kwenye mitandao kwamba blaza anamheshimu sana, lakini mkikutana hivi simu haziokotwi?
Hapana, huwezi amini tena mpaka mara mwisho yeye mwenyewe ndo alinipigia simu.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize mimi naamini moja kati ya wasanii ambao Wamenipa heshima labda ambayo sijawahi kupewa hata na media house. Yani ile ni zaidi hata ya tuzo, unajua.
Yeah.
Yes, kwa hiyo Harmonize is a real one kwa sababu hajafanya hivyo kwangu tu. Kuna project pia zingine niliona anafanya na kina Kiuchila, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yule ni mtu ambaye ana heshima tu, yani yuko hivyo, yani ni mtu ambaye akisikia kitu nadhani hawezi, akijisikia kupenda kitu au kuheshimu kitu, ni mtu ambaye hawezi ku hide feelings. Anapenda ku compliment. Ni tabia za wasanii wachache sana, especially Tanzania. Unajua watu wanaanza mziki anakwambia wewe umeniinspire, alafu akishapiga ngoma mbili hapo anakwambia mimi inspired by Chris Brown au R. Kelly. Kwa hiyo
Anakugeuka tena.
Yeah.
yani Harmonize amefanya kitu ambacho kiukweli amegusa maisha yangu, amegusa mpaka familia yangu.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi watu kila siku wanasemaga kama niko underrated. Kwa hiyo anapotokea mtu kama vile kasema ndo ile inakuwa kwamba wanasema watu wasiposema milima itasema. Yes, kwa hiyo ni nadhani it's the right time yeye kufanya hivyo, na ndo heshima ya Bongo Flava sasa, na hiyo hapo imeflow.
Heshima.
Kwa hiyo nadhani it's my time. Yes, it's
For real,
It's time
my time and
for real, for real.
9.
Universal imeamua kuonyesha nini mimi nastahili labda kupata kwa wakati huu hapa.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Nakumbuka hata wewe pia ushawahi kumpigia magoti Paka Rapper kwenye stage back in the days,
Yeah, for sure.
Back in the day.
Young Dar es Salaam. Ilikuwaje hiyo moment? Kwa sababu binafsi nafikiri mimi na vijana wangu
Ndio.
Wa miaka gani?
kibao ambao tukikutana na video hiyo, watoto wa 2000 tukikutana na hiyo video tunasema hasa ilikuwaje Belle 9 anampigia magoti Young Dee?
Ilikuwaje? Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Dar es Salaam ni mtu ambaye tunaishi maisha haya nje ya usanii, tumeishi kwa muda mrefu. Nilikutana naye kipindi ambacho kiukweli mimi nilikuwa nimesha give up na mambo ya muziki.
Okay.
Huwezi amini, yani yeye ndo alifanya mimi niendelee kuendelea kufanya muziki.
Kuwepo.
Yeah, alikuwa anajaribu kunifanya kama counseling, kuongea na mimi, tunaenda sehemu tofauti. Yani aliplay part kubwa ambayo hakuna mtu aliwahi kuiplay hiyo part, kwa sababu hiyo kipindi ni kipindi ambayo nilikuwa nayapitia, yeye ndo alikuwa anayajua. Unajua, labda yeye na familia yangu, na hata familia alikuwa anajua kidogo, sababu mimi ni mtu ambaye huwa sipendi sana kushare mambo yangu ya changamoto, huwa napenda kumalizana nayo mwenyewe. Yes, kwa hiyo mshikaji akaniambia you have to do it, kwa sababu ulishaweza ukaja ukafanya, sasa hivi hauko tena kwenye masikio na macho ya watu, sio mwisho. Yeah man, kwa hiyo ni mtu ambaye aliplay part kubwa sana.
Oh yeah. Sawa bwana. Belle.